Naanza na utambulisho mpaka sasa. Kulia kwangu anaitwa Miss Suzana Rafaeli Mkanzabi. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, UMATI. Kushoto kwangu yuko Mr. Rafael Kiteka, yeye ni mkuu wa idara ya fedha. Leo tumeomba tuje tuongee na waandishi wa habari kutokana na mazingira ambayo yanaendelea hivi sasa kuhusiana na suala zima la ukatili wa kijinsia, ubakaji na vitendo wanavyofanyiwa watoto wetu hapa Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu. Pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoendelea nayo katika kipindi hiki cha urais wake wa awamu ya sita. Amekuwa ni mbunifu na anafanya kazi kwa weledi katika kulitumikia taifa letu, na hatua zote na maendeleo yote tunayaona, mwenye macho aambiwi tazama. Kwa lazima tumpongeze, mpaka hapa tulipo tuna hatua nzuri ya kitaifa na kimataifa, na taarifa zote najua waandishi wa habari mnazo na mnafahamu kinachoendelea. Baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, niwafahamishe kwamba sisi ni chama cha malezi, chama cha uzazi na malezi bora Tanzania, yani UMATI. Ni asasi isiyotengeneza faida na isiyokuwa ya kiserikali, yani NGO, Non Government Organization. Kwa maana hiyo tunayo miradi mbalimbali inayohusiana na masuala ya afya ya kijamii, namna ya makuzi na namna ya kutoa elimu ya namna gani mtu aweze kumlea alee kabla hajapata ujauzito, alee baada ya kuwa ni mjamzito, alee baada ya kuwa amepata mtoto. Iko karibu nchi nzima. Ndugu wanahabari, sababu kubwa ni kwamba katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi yanayoripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali pamoja na vyombo vya dola kama jeshi la polisi ambao limeripoti kuhusiana na hali ya ukatili unaoendelea kutokea miongoni mwa jamii zetu, hasa ubakaji na ulawiti kwa watoto. Hali hii imekuwa ikileta taharuki, wasiwasi, magonjwa na hata vifo kwa baadhi ya wahanga wa vitendo hivi. Vitendo vya aina hii sio tu kuharibu na kukatisha ndoto za vijana wetu ambao hukata tamaa baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, pia vinaidhalilisha Tanzania, nchi ambayo ina historia nzuri ya tabia njema na malezi bora kwa jamii nzima. Kwa hiyo vitendo hivi vinakuwa vimepitia hatua ambayo inatuondoa katika hali yetu ambayo tulikuwa nayo katika dunia. Kupitia nafasi hii na kwa hali hiyo, tunapinga na kulaani vikali vitendo vinavyoendelea juu ya ukatili wa watoto na namna wanavyoendelea kudhalilishwa katika maeneo mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, tunaipongeza serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kupitia Wizara ya Afya na wizara zingine kwa ujumla na serikali yake juu ya juhudi za makusudi zinazofanywa katika kuvikomesha vitendo hivi vipungue au viishe kabisa, ambavyo baadaye taswira ya nchi yetu irudi kama ilivyokuwa. Mnafahamu takwimu nyingi katika kitaifa na kimataifa tayari imesharipotiwa hali hii inaendelea kuwa inayoleta taharuki. Lakini tuna jambo ambalo tunapenda tu tuwafahamishe wadau wetu na hasa wadau wa malezi kama tulivyo sisi. Mdau namba moja ni serikali. Inatakiwa kusimamia maeneo yote muhimu hasa katika mambo ya kijamii kuanzia ngazi ya kijiji au kata ambapo vitendo hivyo vinafanyika, na maafisa wa ustawi wa jamii na maafisa afya wapo huko. Kwa tunaomba hatua hizi sio tu tukimbilie kwenye wizara au serikali kuu, bado tunahitaji kuvidhibiti kupitia vijiji vyetu na mitaa yetu na kwenye kata, Kwa sababu mimi ninavyofahamu nchi nzima kuna maafisa kata wa jamii na maafisa kata wa afya. Hawa ndio wanaweza kudhibiti hali hii, kutoa elimu na kuhakikisha kwamba vitendo hivi havifanyiki. Tutoe mfano hapa Dar es Salaam, pale makutano ya barabara ya Kinondoni pamoja na barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Utakuta akina mama na akina baba wamekaa pembeni, wanawatumia watoto wao walioko chini ya umri wa miaka 18 na wengine wana miaka karibu miwili, wanawatumia kwenda kugonga magari na kuombaomba. Lakini baadaye usiku wanatumika tofauti, wanakuwa vitega uchumi. Sasa wakati hapo tuna serikali za mtaa pale, tuna watu wa kata, tuna maafisa na wengine wanapita pale na magari. Hivi baada ya muda yule mtoto atakuwa ni mtu wa sampuli gani? Tunatengeneza taifa la namna gani? Kwa hiyo uwajibikaji wa kiserikali katika nafasi hiyo ni muhimu sana, hasa serikali hizi za kata, vijiji pamoja na mtaa. Lakini mdau wetu wa pili katika malezi haya ni jeshi la polisi. Pamoja na kwamba madawati yanafanya vizuri katika jeshi la polisi, lakini tunaomba jeshi la polisi sasa, hasa kwenye dawati maalum, kuwapokea kwa weledi wale waathirika. Manake wakipokelewa katika mazingira magumu na ya kebehi, watafikia mahali watakimbia. Kwa hiyo zile taarifa zisipokwenda, udhibiti wake unakuwa mgumu. Ingawa tunafurahi kwamba madawati hayo yamekuwa yakifanya vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo sio rasmi, hawasemi, lakini tunapokea taarifa mbalimbali. Sisi tuko mtaani, mtu anajibiwa mpaka anasema sipeleki mtu wangu tena. Lakini la tatu ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wafahamu kwamba sasa huu ni mmomonyoko wa maadili. Wanatakiwa kila sehemu ya majukwaa yao wahubiri suala zima la hali inayoendelea kwa sasa, kwa sababu ni taifa ambalo tulikuwa hivi vitu hatuna, na wanaoweza kutusaidia ni watu wa dini. Na mdau wetu wa nne ni walezi na wazazi. Wasichelee kutoa taarifa hizi. Unapochelea kutoa taarifa hizi kwa mtoto mmoja, maanake hata mtoto wa pili ataendelea hivyo hivyo, na yule wa kwanza atakuwa mzoefu. Baada ya miaka 10 tutakuwa na wazoefu wengi, mwisho watataka idara yao sasa, kama mataifa mengine tunavyosikia. Mdau wa tano ni msanii. Msanii wana slogani yao wanasema ni kioo cha jamii. Hii ni pamoja waigizaji pamoja na waandishi au wachezaji au waimba miziki. Wajaribu kufikisha ujumbe wa kukemea haya badala ya kuyapambia. Unapoonyesha mazingira ya maigizo ambayo yanaruhusu mtu kuwa na mpenzi kabla ya ndoa, yanaruhusiwa mtoto mdogo kuwa na upenzi kabla ya wakati wake, maana yake unamhamasisha yule anayekutizama au unamhamasisha yule anayefanya hivyo. Unaweza ukafanya kama ni jambo la mafunzo, lakini umelitengenezaje katika weledi gani ili kila mmoja ajue hiki unachokisema ndicho kinachokusudiwa kwamba unataka kukemea? Au matokeo yake utakuwa una kampeni, utakuta mtaani watu wako hivyo, sisi tunadhani labda wameyatoa wapi, kumbe ni kutokana na igizo lako. Mdau wetu wa mwisho ni TCRA. Tunaomba idara ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania wajaribu kuchambua haya mawasiliano tulionayo. Globalization sasa inatupeleka sio. Kuna vitu vingine tunalazimika kuviadapt kutoka kwenye mtandao. Nimetoa mfano nchi kama ya Qatar na nchi ya Saudi Arabia. Kuna baadhi ya vitu ukitaka kuvigugo mle au kuvitafuta huwezi kuvipata. Ni restricted. Yani haviruhusiwi kuviangalia. Lakini kwa Tanzania kila chochote unachotaka unakiangalia. Sasa vile vinahamasisha na tunapata elimu kupitia mtandao, mwisho tunaanza kufanyia kazi vitu hivyo, kitu ambacho kinaweza kikawa ni tatizo. Sasa umefika wakati wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania kubagua sasa vitu gani kama nchi sisi tuweze kuvitumia na vingine tusivitumie kwa wakati huu. Tukifanya hivyo, mimi nina imani kwamba tutakwenda vizuri. Mwisho, ili kuondokana na changamoto hizi, UMATI kwa kushirikiana na wadau wengine inaratibu afua zinazowezesha vijana ambao hawajabaleghe na waliobaleghe, wanawake walio kwenye ndoa na watu wanaoishi na ulemavu kutambua haki zao na kutokuvumilia viashiria vya ukatili wa aina yoyote na kuripoti kwenye mamlaka husika kama dawati la jinsia au uongozi wa kijiji, mtaa. Pia tunawaomba wazazi kujenga tabia Ya kutoogopa kutoa taarifa hizi. Kwa ufafanuzi tu, Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania tunao wawakilishi nchi nzima, ambao sisi tunatoa elimu kwenye shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo, elimu ya afya, elimu ya uzazi na namna nyingine ya kufanya. Na tayari sisi tunayo management ambayo ina wataalamu fika wanaowezesha volunteers, yani watu wa kujitolea katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, kuhakikisha elimu ya uzazi na malezi bora inatekelezwa kwa vitendo. Asanteni sana.